Video nyingi sana nimechambua jinsi gani ya kuweza kupata over 2.5, na siku ya leo nitaenda kukuonyesha jinsi gani ya kupata hiyo over 2.5. Hapa mimi nitaingia Google kama unavyoona hapa, nitaandika over 3.5. Njia hii pia unaweza ukaitumia kwa yule mtu ambaye unaanza kuchambua mikeka ama unajifunza. Ni njia ambayo mzuri sana itakusaidia. Over 2. Over 3.5 nita search, kwa maana yake kwamba hapa naweka target, lengo la juu zaidi, lakini mimi nahitaji lengo la chini. Sasa hapa nitakutana na website kadhaa ambazo zimekuwa kama top, yani zipo juu. Na nitaenda kuangalia hii website ambayo inaitwa Midnight Tips. Nikishaingia katika hii website ya Midnight Tips, nitaenda kuangalia mechi gani ambayo wameniwekea over. Hizi hapo wameweka under 3.5, under 3.5, under 3.5, lakini zina uwezekano wa kutoa goli tatu ama kutokuwa na uwezekano huo, ila kuna mechi hapa ambao wameweka Bologna na Celtic wameweka over 3.5, lakini pia kuna AS Roma wameweka over 3.5. Umeona hapo utakuta mechi kadhaa. Hapa chini utaangalia hakuna tena mechi nyingine, umeona. Utatoka kwa huyu utaingia sehemu ya Venus Bet, yani kule utatoka utaingia katika hii website ya pili Venus Bet. Ukishaingia hapa utaangalia, wewe unataka mikeka, utaangalia kuna mechi ambazo wameziweka Bournemouth under 20 na Reading under 20, alafu kuna Al Gharafa na Al Sharjah, kuna Freiburg na Maccabi Tel Aviv hii hapa, kuna Feyenoord na Sturm Graz. Sasa tutahama hapa, tutaangalia hizi ni mechi ambazo ameziweka. Nitaangalia je, ni mechi gani ambayo ina uwezekano mkubwa kutoka. Nitatoka hapa, nitaenda kwenye live score ambayo ninayoitumia. Okay, wametuambia Maccabi Tel Aviv pamoja na Feyenoord. Tutaanza na Feyenoord. Na uchambuzi ambao unatumika hapa ni uchambuzi ambao ni utachambua kupitia kona. Okay, kuna simu ilikuwa inaingia. Uchambuzi ni ule ule. Umeona, uchambuzi ni ule ule. Kama utachambua kupitia shindo nyumbani au ugenini, utafuata mbinu zile zile. Sasa ukishafika hapa utaenda sehemu moja ambayo inaitwa head to head. Na kama unahitaji kujua hii ni app gani natumia, hii natumia goal score. Ah, sorry, flash score. Hapa nitaenda kuangalia mechi ya Feyenoord na Sparta Rotterdam. Kwanza kuna mbinu ambayo unaweza ukaitumia. Kuna mbinu ya kuona magoli mengi, yani timu kutoa magoli mengi, pia naye inaweza kukupa mwanga wewe kuweza kuona kwamba ina magoli mengi. Lakini hichi sio kitu cha kupendelea sana. Yaani ukiona timu inatoa magoli mengi usipendelee sana wewe eti kwenda kuweka magoli kwa sababu mechi zilizopita zimetoa magoli. Angalia hichi kitu, angalia walipokutana. Kwa mfano kama hapa Feyenoord alifungwa, mechi ana pressure kutaka kutafuta matokeo. Okay? Lakini pia Sturm Graz alisale, mechi nayo pia ana pressure kutafuta matokeo. Lakini ukiingia historia ya nyuma, mechi ya mwisho Sturm Graz alikuwa nyumbani, mechi ilitoka 1-0. Kuna mechi ambayo Feyenoord alikuwa nyumbani alipata 6-0. Kwa maana kwamba kumbe Feyenoord anapokuwa nyumbani kuna uwezekano wa kupatikana kuanzia goli mbili. Hiyo goli mbili kamili ambazo ni hizi hapa au ziendelee. Umeona? Kwa hiyo jambo hilo tutakupa wewe afadhali kwamba okay, hii game inawezekana ikapatikana kuanzia goli mbili. Kwa hiyo kama ingekuwa over 1.5 ina odi nyingi basi ungeweka, lakini kama ina odi ndogo basi unatakiwa kuweka over 2.5. Kwa hiyo hii mechi utakuwa umepata over 2.5 kwa sababu mechi hii hakutoa magoli. Kwa hiyo mechi ya sasa hivi inaweza ikajirudia hichi kitu, kupatikana magoli mengi, sio 6-0, ila kupatikana magoli mengi kinaweza ikajirudia hichi kitu. Kwa hiyo chagua mojawapo. Kwa hiyo mimi nimeona kwamba hichi kitu kinaweza kikajirudia na sio hichi. Umeelewa? Yaani kutoa sare tena moja moja hii ni ngumu kwa sababu itakuwa ni ngumu, sio kwamba haiwezekani, kwa sababu huyu Feyenoord tumeona huku juu amepoteza, kwa hiyo ana pressure kutafuta matokeo, lakini huyu alishatoa sare, kwa hiyo hii tena sio lengo lake kutoa sare. Lakini jambo jingine ukiangalia odds hapa utaweza kuona odds zake zimemwomba Feyenoord apate matokeo a score. Kwa hiyo huyu naye pia Alishajua kabisa kwamba mwenzangu yuko vizuri. Kwa hiyo goli, mechi hii itakuwa na magoli kwa kipengele hicho. Kwa sababu mechi ya mwisho hakutoa magoli. Kwa hiyo utapata hapa over 2.5. Kule kumbuka umesearch over 3, lakini hapa target yako ni over 2.5. Kwa hiyo mechi hii itakuwa na odi moja pointi kama 40 hivi. Lakini kasema Maccabi Tel Aviv. Maccabi Tel Aviv ni hii hapa. Maccabi Tel Aviv utaingia Freiburg na Maccabi Tel Aviv. Ukifika hapa utaweza kuona Freiburg ni timu kwanza inatoa magoli na mechi ya mwisho Maccabi Tel Aviv alifungwa. Lakini ukishuka huku chini hawajakutana. Sasa hii kwa sababu hawajakutana itakuwa kama utaweka utamfuatisha yule, ila mimi nakushauri usiweke, angalia tena mechi nyingine. Mechi nyingine kuna mechi ya Sharjah na Gharafa. Sharjah na Gharafa ni Saudi Arabia, kwa hiyo utashuka. Utashuka Sharjah na Gharafa. Mechi nyingi leo zimechezwa. Hawa siku hizi wanaweka mpaka mechi ambazo zime Saudi Arabia, Saudi Arabia ni huku chini. Hii hapa Saudi Arabia. Itakuwa sio Saudi au Division 1. Ile tumekosa, ndio twende tukaangalia mechi ya Bournemouth na Reading hapa. Hii Bournemouth na Reading head to head hapa. Yaani uchambuzi ni ule ule tu. Uchambuzi ni ule ule tu. Hii inatoa. Inaweza ikatoa yule kaomba goli tatu. Hii inaweza kutoa. Lakini ni 50 kwa 50. Sasa hapa ndipo anapokuja na ugumu wa kuchambua kwamba umechambua umefuata odi 1.40, lakini inakuhitaji wewe uweze kuongeza, sawa, uweze kuongeza mechi zingine ili mradi odds ziweze kukua. Umeona? Kwa hiyo hivyo, lakini ukiachilia na uchambuzi kama huu hapa, tunatafuta tips, tutaenda sasa kwenye kipengele kingine ambacho ni hiki hapa. Tutaandika Foribet. Hii hapa Foribet. Tushaandika Foribet, tutaingia hapa Foribet hii. Hiki ni kipengele kingine cha kujua mechi ya over. Baada ya hapo uta scroll huku chini kwenda kuweka prediction for today hapa. Ukishafika prediction for today, unatakiwa uchague filter. Filter ambayo unatakiwa uchague ni hapa juu. Kuna under hii kwa utachagua hapo, utaenda hivi hivi, utachagua both team to score ni hii hapa. Hawa jamaa wanapaka kona hapa. Ukishafika hapa, angalia both team to score ambayo itakuwa na asilimia kuanzia 77 na kuendelea. Kwa hiyo utatafuta hapa. Lakini kitu kingine, angalia hiyo timu, je, kwenye ligi inayotoka ina sifa ya kutoa magoli? Kwa hiyo vigezo viwili, kuanzia asilimia 70, kuanzia asilimia 60 na timu itakuwa inakotoka, yani kwa mfano ilivyo Bundesliga magoli, sawa, ilivyo Uingereza pia magoli. Kwa hiyo kuna timu inatokea Uingereza, Bundesliga, omba magoli, Netherlands, umeona? Kwa hiyo omba magoli kule wakina Young Boys Switzerland magoli. Unaweza kuona hapa hii ina asilimia 61. Kwa hiyo hii imekizi vigezo vyetu kwamba kuanzia asilimia 60 both team to score yes, na hii ni Bournemouth na Reading, na wewe pale kaweka over 3.5. Kwa hiyo hii mechi na hata jiji angalia odi yako. Kwa hiyo hii hata over 2.5 itakuwa na odi ndogo, ni kuanzia goli 3 hii. Kwa hiyo hii ni ya pili ambayo unaweza kuweka kwa goli 3 hii mechi ya Bournemouth. Tutashuka huku chini tutatafuta mechi nyingine. Yaani ni hizi tu kupata hizi mechi. Tafuta mechi nyingine. Mechi ya Burnley na Midtjylland unaweza kuona asilimia 68. Feyenoord na Sturm Graz, unakumbuka hii tumeichambua pale mwanzo, ina asilimia 73. Hii ni moja kati ya mechi kwamba hatusemi tu, hatuwezi kusema kwamba uhakika, yani hatuwezi kusema uhakika, lakini hii mechi yani dakika asubuhi sana hii mechi. Hii mechi asubuhi sana magoli yanapatikana. Hii unakumbuka nimeingia na sintofahamu kule baada ya kuichambua Freiburg na Maccabi Tel Aviv, nikaona kuna namna fulani ilivyo. Kwa hiyo utatafuta tena mechi nyingine. Mechi nyingine utaenda kuangalia nchi gani zinazofungana hapa.
Hapa nchi zinazofungana Nice na Go Ahead Eagles. Nice na Go Ahead Eagles wanaweza kafungana kulingana na link ya kwao, yani kule Nice, yani Ufaransa wanafungana, Netherlands wanafungana. Umeona hapo? Kwa hiyo hii ni mechi ambayo unaweza kupata. Kwa hiyo hivi ndivyo unavyoweza kupata tips. Mechi nyingine Nottingham Braga na Nottingham Forest, hii hapo unaweka hapo, inaweza kutoa goli tatu, unaweka basi hapa. Kwa hiyo kwa mfano ilivyo hii hapa, hii ni odi mbili, sawa, odi mbili. Ukipandisha huku juu, hii odi mbili, odi nne, tano, umeona. Lakini hapa Roma shati inaweza pia nayo ikatoa. Ukiweka hapa pia goli mbili utakuwa na odi sita, umeona. Ukahama ukamia hapa saba, odi saba nane, umeona. Celtic Blanina Midtjylland hii ni 10. Bournemouth juu kwa 11 12 hapa unachukua hela yako tap unaweka unatulia. Huo ndio mkeka wa leo ambao unaweza ukachambua, na hivi ndivyo unavyoweza kuchambua mikeka yako, na kwa hiyo kazi yako ni kuzisoma kwenda kuziweka, ukipata unaenda kuweka, ukipata unaenda kuweka kule kwenye application ambayo unaitumia. Hakikisha una subscribe, lakini pia kama unahitaji mikeka ambayo natuma kila siku, basi unaweza ukanifollow hapo. Chini ya video hii huwa nawekaga link au kwenye bio link ya group la WhatsApp. Kwa hiyo unaingia kwenye bio ndo mzuri zaidi, naweka link ya WhatsApp, kwa unaingia moja kwa moja kwenye group la WhatsApp unapata mikeka ambayo nakuwa natuma kila siku. Hakikisha pia una subscribe katika chaneli hii. Asante.